Karibu.
Habari yako?
Nzuri sana.
Ruth Makena wa wakfu wa kuwasaidia wanawake wanaougua maradhi yanayofurisha matiti, yaani gigantomastia, ambaye alimtembelea Catherine Wanjiru nyumbani kwao katika kijiji cha Giathiaiko, eneo bunge la Githunguri, kaunti ya Kiambu, alipokelewa kama mgeni wa kawaida.
Western. Sio Western hivi hapa hivi anafuruliza.
Ni hadi pale Makena, ambaye ni mwanzilishi wa wakifu huo, alipoelezea nia yake ya kuchangia katika malipo ya hospitali ya Catherine.
I got to know of her story in KBC on Sunday at 10 p.m. And I got in touch with KBC, and now today they have brought me here to Kiambu to assist the young lady seated next to me. As you can see, she suffers from gigantomastia, a rare breast condition that attacks the female breast tissues.
Catherine, ambaye alipata alama ya 334 katika mtihani wa mwaka uliopita wa darasa la nane, ana uvimbe katika matiti yake ambao umemsababishia maumivu makali. Alipoonyeshwa katika runinga ya KBC Channel 1 mnamo Jumapili iliyopita, Catherine alisema uvimbe huo ulianza kama kidudusi tu kwenye titi lake.
It could be from a lineage of your family, your great-grandmother, your mother could have had gigantomastia. It could be hormonal because ladies react to hormones in very different ways. And for like me and her, the hormones reacted differently to our breasts. That is why she has gigantomastia, and I also had gigantomastia.
Kulingana na Makena, hali ya Catherine imetokana na tatizo la homoni mwilini mwake na linaweza kutibiwa kwa muda wa miezi 2 kwa gharama ya shilingi nusu milioni. Aidha, serikali ya kaunti ya Kiambu imeruhusu upasuaji huo ufanyiwe katika hospitali ya Thika Level 5, huku gavana wa kaunti hiyo William Kabogo akijitolea kumlipia msichana huyo karo yake ya sekondari. Hapa katika KBC Channel 1 tunamtakia Catherine kila la heri.